Ndio walio bora, ndio wapendezwa no watakatifu, maana duniani wapo. Haisema watakatifu wa mbinguni, duniani hapa hapa duniani. Yaani hapa hapa. Kwa nini? Kwa sababu uzao wa Mungu wa mbinguni uko ndani ya watu. Uko ndani ya watu wanaokoka. Kwa kuwa uzao wa Mungu ndani yako, ule uzao wa Roho Mtakatifu ndani yako ndio unaotuongoza, ndio unaotuongoza. Hiki fanya, hiki usifanye. Hapa nenda, hapo usiende. Hiki tamka, hiki usitamke. Kunakuwa na mipaka kwa sababu ndani yetu kuna uzao wa Mungu ambao Roho Mtakatifu. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. Waefeso ile sura ya 6 mstari 14 imeandikwa, basi simameni hali imejifunga kweli viunoni. Basi simameni. Basi simameni hali imejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. No. Yani maana yake, yani dirii ya haki. Dirii ya nini? Ya haki kifuani. Maana kwa mtu wa Mungu anatakiwa ujae haki. Anatakiwa ujae haki. Jaa haki. Usiwe ni dhulumati. Jaa haki. Unampenda Mungu wa mbinguni. Unapenda kwenda paradiso. Unapenda kwenda mbinguni, peponi, Yerusalemu mpya. Umejaa uovu. Unadhulumu watu. Unatumikisha watu kazi afu walipi. Watu wakufanyia kazi wewe ulipi. Wewe ni jambazi. Wewe ni jambazi. Hapa nakwambia, basi simameni hali imejifunga nini? Kweli. Hapo kweli manake uwe mtu mkweli, unachokiongea kiwe ndivyo kilivyo. Umeelewa? Yesu akasema maneno yenu yawe ndio ndio au sio sio. Yazidio, yazidio, yazidio yatoka kwa yule mwovu. Unakuta mtu anaongea maneno mpaka povu. Alafu mlokole huyu. Ukipima maneno yale ya kweli mawili, mia yote ni uongo mtupu. Maana nini? Kwamba domo lako unalitumia kwa kazi ya shetani.